Na unajua Mswahili alisema jogoo wa mashambani hawiki mjini, lakini mimi nimeamua hata mjini nitawika. Ndio maana niko hapa leo. Na ile siku judiciary itafinywa, mimi mwenyewe nitaongoza mgomo katika streets, kwa sababu hiyo ndio mahali tunafaa kuwa na haki. Mimi katika National Assembly nilipiga no katika maneno ya impeachment, na sikupiga no kwa sababu ya kitu ingine. Mimi nilisoma hiyo kitu, nikasoma kinagaubaga, nikaangalia hizo charges zote, nikaona hakuna charge yoyote inaweza fanya niseme Gachagua apoteze kazi yake. Mtu ili akuwe impeached, lazima ikuwe kuna mahali watu wameona wewe ni corrupt zaidi. Lazima ikuwe watu wamesema wewe unakula kitu ya walikula kila kitu, wewe ni mugola kabisa, ndio uende nyumbani. Haya, asante. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Haya, mimi kwanza naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa Manyatta, lakini watu husema form ni kujituma. Hiyo ndio slogan yangu. Form ni kufanya nini? Na ndio maana pia nimejituma hapa leo. Na unajua Mswahili alisema jogoo wa mashambani hawiki mjini, lakini mimi nimeamua hata mjini nitawika. Ndio maana niko hapa leo. Na kwanza ni kushukuru huyu spika wenu Agai pamoja na kijana anaitwa ni Abdi, ule jamaa walinipata pale nikiingia kwa ofisi yangu, wakaniongelesha mzuri, na mimi nikisikia vijana wakiongea pia mimi napata interest. Na ghafla bin vu kwa ofisi yangu nikapata barua ati nimeambiwa nikuje kwa Bunge la Mwananchi, na nimeona nyinyi mmejipanga, mko sawa. Na niseme ya muhimu zaidi ni ile maneno mnaongea. Wacha niseme mimi wakati nilifika bunge, saa hii mimi nimemaliza miaka 2 kama mbunge. Wakati nilipewa nafasi na wananchi wa Manyatta kule Embu, na mimi niliitisha kura nikiwa kijana mdogo, kijana wa miaka 35. Saa hii mimi nimechaguliwa pale bunge kama the chairman wa Young Members of Parliament, na nilipewa hiyo nafasi kwa sababu pia wabunge vijana waliona mimi naweza pia, wakanipea nafasi. Na ni organization ambayo inakata Senate na National Assembly. Tuko na wabunge takribani wabunge 60 wale wako katika organization ya Young MPs. Na Young MPs ni MPs below 40 years of age. My Secretary General is one Babu Owino. I have other committee members that are very active and vocal. Mheshimiwa Njeri Maina na wengine wengi ambao tuko pale bunge na tumepewa nafasi kama vijana wadogo. Na niseme hivi kuhusu Bunge la Mwananchi. Wakati kumekuwa na maneno nyingi ambayo zimetokea huku kwa streets, kitu ya kwanza mimi niliona na kitu ambayo niliona kinagaubaga ni watu wamekosa nafasi ya kuongea na waheshimiwa wao na kuvent na kuongea ajenda zao na ifike mahali ambapo inashughulikiwa. Na ndio maana wakati nilipewa nafasi na nikaambiwa nitembee hapa, nikasema ni vizuri nikuje nielewe hii Bunge la Wananchi maneno yake ni gani. Na hii nimeona ni jinsi moja ya kuhakikisha wale watu wenye hata unaweza kuwa hutawahi kutana na mbunge tena, Unaweza pata nafasi ya kukuja hapa na useme kitu na ingie kwa mtandao na ifike mahali. Ama sivyo? Si ni ukweli? Na ndio maana tukiendelea mbele ni vizuri especially sisi wale wabunge vijana tuchukue nafasi pia kutembea mahali kama hapa, kuchukua ile maneno inaweza saidia na ifanye serikali yenyewe ijue wananchi wanasema nini, ili tukisonga mbele tuongee na tuweze kusikizana. Mimi niliona kuna a deliberate effort ya kunyima vijana na wananchi nafasi ya kuongea. Na ukiangalia, mimi nimesomea hapa University of Nairobi na nilikuwa hapa student leader. Wakati tulikuwa hapo, tulikuwa tunafanya uchaguzi kama ile inafanywa ya bunge, na mimi niliitisha kiti kama kijana tukiwa na Babu Owino na wengine, na tukapata nafasi ya kuongoza na kuongea na kupanga sarakasi yote ambayo tunaweza panga at a young age. Na hiyo ndio kitu unafanya leo tunaweza simama hapa mbele yenu kama viongozi. Lakini saa hizi vitu mingi sana zimebadilika. Wakati kulikuwa na chama kama KANU and the rest, kulikuwa na very vibrant, very vibrant young leadership. Youth wings za parties zilikuwa zinafanya kazi vizuri sana. Lakini saa hizi ni vizuri turudishe nafasi na tuhakikishe wananchi wanaweza ongea na wapate nafasi ya kusikizwa. Na mutaniruhusu nikienda bunge tuweze kuformulate na tuiweke hand in hand na ile kitu inaitwa public participation yenye imewekwa katika katiba ya Kenya. Tuweke bunge la wananchi as part of ways of making sure that wananchi are involved katika maneno ya kuendelea mbele. Mimi nimekaa hapa nikasikia kuna watu hata wamesoma katiba kuniliko. Kuna mtu hapa ameongea maneno ya Adani mpaka nikosa, kwani umesoma hiyo contract? Hiyo ni kumaanisha wananchi pia wanafaa kusikizwa. Na one of the problem, ile sheria mingi katika bunge ya kitaifa imewekwa null and void na koti ni kwa sababu ya public participation ama kuhusisha wananchi katika ile maneno ambayo inaletwa pale. Na mimi naona bunge la wananchi inaweza kuwekelea as a platform ya kuhakikisha sheria ambazo tunapitisha, hata ule mama women rep ameongea hapa, anapata nafasi ya kuchangia katika hizo mijadala ambazo zinaletwa pale bunge. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo mimi uniruhusu nikirudi bunge, tukirudi kutoka recess, mimi nitakusukuma hiyo bunge la mwananchi bill ambayo itahakikisha nyinyi pia mnapewa nafasi ya kuparticipate katika maneno ya uendeshaji wa mijadala katika bunge letu. Sio mtasukuma? Na nikifika pale nitahakikisha hiyo siku tuna debate, mnakuja pale kwa gallery, mkuwe ndani ya bunge sasa. Mkuwe hapo katikati. Si ni sawa sawa? Lakini kuna maneno mingi sana ambayo inaendelea katika nchi yetu. Mimi sitaki kuingilia sana maneno ambayo iko kotini, maneno ambayo ni ya impeachment, lakini kwa msimamo yangu mimi katika National Assembly nilipiga no katika maneno ya impeachment. Na sikupiga no kwa sababu ya kitu ingine. Mimi nilisoma hiyo kitu, nikasoma kinagaubaga, nikaangalia hizo charges zote, nikaona hakuna charge yoyote inaweza fanya niseme Gachagua apoteze kazi yake, na nikapiga no. Sasa maneno iko kotini. Maneno iko wapi? Kotini. Maneno iko kotini. Kitu ya muhimu, na mimi nimesema kutoka leo, saa hizi mimi nimeappreciate importance of judiciary. Mimi Mimi nime appreciate the importance of a working judiciary. Our judiciary is the last hope for the hopelessness. For the hopeless wenye wako katika nchi yetu. Mimi nimesema leo nita defend judiciary na damu yangu na mwili yangu, kwa sababu if we lose the judiciary, tumepoteza the last resort ya wananchi wetu kama sisi watu ya kawaida. Na mimi naomba whenever there is a case in court, majudges wetu, either kuna pressure, hakuna pressure, pressure ina increase ama ina reduce ama ina increase, hiyo pressure majudges wakumbuke Kenya yetu ina depend na wao, na wafanye hima katika mtu yote amepiga milango ya kotini. Hiyo nasema bila uoga, kwa sababu hiyo ni fact. Pale bunge maneno nyingi hufanyika, na mimi sitaki kufanya ile kitu inaitwa casting aspersion, lakini ningesema tukiwa na judiciary ambayo inafanya kazi, hata serikali and the excesses haiwezi enda mbali. Wabunge wakienda rogue, bado kuna judiciary, wananchi wanaweza fika. Jana kulikuwa na ruling ikaafirm ya kwamba sheria ya affordable housing ilifanywa njia ambayo inafaa. Pia kuna ruling nyingi zimefanyika katika koti zetu ambazo ziko against the government. Kwa hivyo let's support judiciary. Na ile siku judiciary itafinywa, mimi mwenyewe nitaongoza mgomo katika streets, kwa sababu hiyo ndio mahali tunafaa kuwa na haki kila mahali na kila mtu apate nafasi. Niseme pia hivi, juzi niliongea na niliongea katika media, nikasema katika constitution yetu under article 1, the people are supreme. Wananchi ndio kuongea. Ndio maana mimi ni mtu ya kusikiza wananchi. Wakati nilikuwa napiga kura ya finance bill, mimi nikiwa mbunge wa UDA kama vile rafiki yangu hapa amesema, na nikiwa rafiki mzuri, mimi nilisimama nikasema no, kwa sababu nilisikiza wananchi. Na mimi wacha niseme hivi, mimi nashukuru nchi yetu. Nchi yetu inaruhusu maneno ya demokrasia, inaruhusu usimame na msimamo huyu na msimamo ule mwingine. Ama ni aje? Si hapa watu wengi sana wameongea, si kuna wengine wamesupport, kuna wengine wamekataa. Hiyo ndiyo demokrasia ambayo watu wetu walikuwa wanapigania. Hiyo demokrasia lazima tu defend. Mimi hakuna mtu na expect ni victimize kwa sababu ya msimamo yangu, kwa sababu kuna sababu ambayo mtu hufanya msimamo hiyo. Bunge la wananchi hapa, mtu akiongea aongee kitu ambayo upendi, hata usishout, wacha amalize na we useme yako, si ni kweli? Na tukifanya hivyo, najua by the time nchi yetu imalize miaka zingine hapa mbele, sisi tutakuwa kama demokrasia zile zinaitwa mature, na tutakuwa sawasawa tukisonga mbele. Mimi ningeomba, na kuna mtu hapa amesema kuna vitu ambazo wananchi are more supreme than even the National Assembly and the Senate combined. Maneno ya impeachment ambayo imekuwa katika nchi yetu, ambayo ni mpya katika nchi yetu, hiyo maneno inafaa kuwa wananchi pia wako na say katika hiyo maneno, na say yao si kidogo, ni kubwa zaidi kuliko ya wabunge. That's why nilisema mimi nitaenda kuangalia hiyo sheria ya impeachment, nione kama tunaweza amend ili isikue ati mtu anaweza kosana na mwingine alafu aseme wewe unaenda nyumbani, mimi nabaki. Me I believe pia ile kitu inafaa kufanya Mukunji apoteze kitu yake, ile kitu inafaa kufanya mtu ya kujituma apoteze kitu yake ni kama amepoteza ile inaitwa confidence ya wananchi.
Hiyo ndio kitu inafanya upoteze kiti. Mimi nimefuata impeachment mingi, na hii National Assembly yetu imepitia impeachment mbili kati kutoka niingie kwa nafasi hii. Impeachment ya kwanza ililetwa ya mtu anaitwa Mithika Linturi, na nilikuwa mmoja wa wale wamesema hii maneno ya watu kupewa fertilizer mbaya ni kitu mbaya zaidi. Na mimi nilikuwa nimesema kama kuna impeachment nilikuwa naona inaenda through ni hiyo, kwa sababu hiyo ni fertilizer ilipatikana na ni mbaya, na wewe ndio mwenyewe. Na mimi nikasonga, tukasonga hapo, nikaona imepiga kona ingine, ikapiga kona. Nimefuata impeachment ya mtu anaitwa Kawira Mwangaza, mama governor ya Meru, na nikapima nikapima, nikaona huyu mama anahangaika bure. Wananchi wanapenda yeye, wanataka aendelee kuwaongoza, lakini juu ya kukosana na wadosi kidogo amehangaika, hata hajawahi kalia kiti yake mzuri. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo ni vizuri tukisonga mbele, kwa sababu hii nchi yetu ni kitu inaitwa progressive democracy. Hiyo sheria lazima tuiangalie, tujue ambapo tunaweza sema mtu ili akuwe impeached lazima ikuwe kuna mahali watu wameona wewe ni corrupt zaidi. Lazima ikuwe watu wamesema wewe unakula kitu ya walikula kila kitu, wewe ni mugola kabisa, ndio uende nyumbani, ama ni aje bunge la wananchi. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia hiyo sheria tukienda mbele, lakini wacha niseme jambo lingine muhimu zaidi before nikuje niseme zile vitu tunasukuma bunge. Kitu ya kwanza, tunaifaa kuwa very worried, na mimi nataka kuambia na nitahadharishe bunge la wananchi, we are supposed to be very worried that hatuna a functional IEBC 3 years before elections. We are supposed to be very worried. Na mimi naomba wale watu wamepeleka hizo kesi kotini, kama mko serious na Kenya yetu, muachilie IEBC itengenezwe, tukue na IEBC functional. Wale watu hapa wamesema wanataka kuwania viti, kama hakuna IEBC ngo, utangoja huko mbele, utakaa nje. Lakini itabidi tuanze kuongea na itabidi pia kotini wafanye ile kitu inaitwa expediency katika kesi ambazo zimefanya IEBC ikue haiko na haiko. Na mimi naomba wale watu wamepeleka hizo kesi kotini, kama mnapenda nchi yetu, ondoeni hizo kesi. Kama mnataka maneno zingine mtuambie, lakini ondoeni hizo kesi kotini ndio tuweze kupata IEBC ambayo is functionable, ili hao wananchi waanze kuregister as voters. In the next one year we will have to add another over 10 million votes, kwa sababu vijana wetu wako tayari kuregister as voters. Lakini if that does not happen, inakueleza ya kwamba we are losing it as a democracy. Bunge kadhaa hazina wabunge saa hii, zikiongozwa na hii bunge ambapo huyu minister wetu anaitwa aje huyu wa finance, Opiyo Wandayi, Minister of Energy, bunge ambapo huyu Mbadi alikuwa mbunge, hawana nafasi ya representation. They should sue for lack of representation, kwa sababu by election haiwezi fanyika kwa sababu IEBC is not functional. Hiyo ni vitu inafaa kushughulikiwa na bunge la wananchi. Muongeze sauti yenu hapo ili tuweze kupata haki. Si ni sawa sawa? Sio ni mzuri? Na tukifanya hivyo, najua tukisonga mbele itakuwa sawa. Ya mwisho sasa, mimi kama chairman wa Young MPs, na mimi nitahakikisha sasa even my members wamerecognize hii maneno ya bunge la wananchi. Kitu ya kwanza tunafanya ni kuhakikisha tumeendeleza hii conversation. Hii conversation ya vijana wetu na our young people lazima iendelee. Tumeanzisha program ya kuingia mashinani, na najua siku moja lazima tukuje hapa, Mr. Speaker sir, lazima tukuje hapa wabunge wote mtupashe na mtuambie vizuri.
Mtupashe. As long as hamtatusalimia. Kama hamtatusalimia tuko sawa. Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? So hiyo lazima tufanye kazi, na nitasema tunasukuma motions kadhaa. One of the bills tunasukuma ni ya wale wa vijana ama wale watu wanafanya kazi katika mitandao. Mimi nimesukuma bill inaitwa Digital Labor Bill ambayo inahakikisha ukiwa Kenya unalipwa pesa the same na ule mtu wako US, kwa sababu hizi makampuni zimekuwa zikitumia sisi vibaya. Wale watu wanaendesha ile inaitwa digital Ubers, wale watu wa bodaboda wanaendesha hizo vitu, pia tunataka wakuwe na haki. Leo mtu akiwa na Uber, kampuni ya US inachukua 75% ya pesa yote inapeleka nje, unabakishiwa 25%, wewe ndio mwenye gari na wewe ndio unanunua mafuta. Shindwe sana, shindwe sana, na unalipa ushuru pia. Kwa hivyo hizo ndio bill moja yapo ambazo tunasukuma kuhakikisha fairness katika maneno ya uendeshaji wa digital labor ambayo inaendesha katika nchi yetu. Ya pili, tunasukuma na tunasukuma kwa nguvu sana tukiwa na hizo namba zetu. Tuko na bill tunaita Local Produce Consumption Bill. Hii ni bill ambayo inasema sisi watu ya Kenya tumependa vitu za nje sana, tukasahau huku pia tunaweza jijenga kama vijana. Hakuna haja mimi naenda kununua toothpick imeandikwa made in China, whereas kuna kijana anaweza chonga hizo miti hapa na nitoe nyama katika midomo yangu. So tunasukuma hiyo bill ili serikali ikuwe deliberate kuweka pesa katika zile vitu ambazo zinatolewa katika nchi yetu ya Kenya na ambazo zina provide jobs katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nasema pia tuna appreciate zile vitu zinasukumwa na serikali. Si vizuri kila siku tunatusi serikali. Ni vizuri ku appreciate ya kwamba even hiyo maneno ya digital labor, kuna program imeanzishwa ambayo inahakikisha every single ward kuna maneno ya kukuwa na digital hub ya kuprovide jobs kwa vijana zetu. Na mimi najua hapa, wacha niwaambie ukweli. Mimi naona ile maandamano imefanyika hapa Thursday na Tuesday. Kama mtu ako na jobo hawezi patikana hiyo maandamano. Kwa hivyo serikali ifanye kazi kwa bidii, i provide mavijana na jobs. Hakuna mtu ataweza tokea kwa street. Tutakutana hapa jioni bunge la wananchi, tunaongea zetu, tunaenda zetu. Si ni kweli? So among the bills that tunasukuma ni hizo, na ni muhimu sana, we need that support. Na tutakuja hapa kufanya public participation katika maneno ya digital labor bill kwa hii bunge la wananchi. Mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo. Mimi nasema form ni kujituma, nitaendelea kujituma ili Kenya yetu ibadilike na isonge mbele. Asante sana, Mungu awabariki, awajalie, awatendee wema, mupate majobs, muendelee kujituma. Asante sana. Thank you very much.
Mimi ni mtu wa waste management na umeongea kitu ya maana. Sikiza sana, sababu kwanza kabisa nimekushukuru, maana wabunge wetu ni kama miungu, kumpata ni gumu, hata mkubwa wetu, na nimekushukuru sana. Sasa umeongea kitu ya maana sana kuhusu kazi. Mimi ni mtu wa waste management. Takataka Nairobi, kwanza tukienda Nairobi ni kuchomwa, inachomwa ni moto, na ndio inaleta magonjwa ya kila kitu, na tukienda kwa hospitali hakuna da. Sasa nilikuwa nataka hivi, tuko na ujuzi wa kutengeneza hiyo ma waste management iwe material. Niko katika miaka 20. Shida ni shida ya machines kama recycling machine, unaona recycling machine ya kutengeneza hizo vitu. Tukijaribu kufikiria mtu ni gumu. Sasa ni wewe nataka kutuma saa hii ati waste management Nairobi inaweza andika hii vijana zaidi ya 20,000 wao wanapata kazi kwa kila siku. Kwa hivyo nakuomba hivi, wewe usukume hiyo mpango. Niko na ujuzi wa 20 years kwa recycling ya waste upande wa plastics. Kwa hivyo hakuna kitu itachomwa tukipata nafasi.
Thank you very much.
Hiyo ndio nilikuwa nataka nikutume kwa hiyo.
Let us try to be brief. Faster, faster. Let us try to be brief, kindly brief. Yeah, brief, brief swali.
Okay. Thank you so much, Mheshimiwa. Thank you so much, Mheshimiwa. Ile swali yenye ningependa kuuliza ni Tunajua wabunge wetu vile wana behave. Ukikuja kwa wananchi, you try to play smart ili vile umesema wasikuvisit. So swali yenye ningependa kuuliza ni 2+ years down the line after serikali ya UDA ingie kwa power, kwa nini hamjasukuma tupate IEBC? Now that you are telling us ati kuna watu wenye wa sijui nini wameenda kotini, 2 years, it is long overdue.
Thank you.
Kwa nini hatujapata?
Sawa. Thank you. Next. Kuja, kuja pande hii haraka haraka.
Thank you very much, Mr. Speaker. Mheshimiwa, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa finance bill na kuna kitu umeongelelea hapa kuhusu digital, kuna some organization from abroad wamekuja Kenya, wanakula kwetu, wanachukua pesa huko. That is new colonization because wanachukua pesa zetu na we don't benefit. Now, swali kwangu ni hii. Kwa finance bill, you see finance bill essentially ilifika mahali walikuwa wanasema amend and then they rejected it later. Now the problem is, mi nilikuwa naona kuna vipengee fulani kwa hiyo finance bill kama hizi maorganization kama YouTube zinakuja, finance bill ilikuwa imesema hawa watu pia wataxiwe because they are not taxed, isn't it? So vipengee kama hizo mnafaa kuconsider. Number two, kuna hii kitu inaitwa Facebook monetization because right now digital jobs are giving us a lot of jobs. Mtu anaingia YouTube kidogo leo, by kesho atakuwa amekuwa tajiri.
Swali.
Now the problem is, no, relax bwana. The problem is, mheshimiwa, unaweza kuwa mnatuambia Facebook ina earn money through Facebook monetization. But now you see most of these youth does not have digital skills. Mwenye anajua mimi niko na Facebook followers wa sijui 50,000 but I don't know how to monetize it. Mnafaa kukuja na a certain educational public education kwa training. Thank you very much.
Swali, swali.
Acha niulize tu swali. Swali tu.
Ras, ras, ras.
Rasa alafu niulize.
Haki swali jameni.
Okay,
Swali.
Swali.
mimi naitwa Ronaldo. Swali yangu inaenda kwa public participation. We were involved in every ward in the country, but why is it that the public participation verdict is not out? Wananchi walisema vile walisema, lakini kwa nini haijakuwa gazetted tujue walisema aje? Tunaambia tu Gachagua aende. Mbona watuambie vile watu walisema?
Thank you very much.
Mi niko na swali mbili.
Swali. Yeah.
Swali ya kwanza ni kwa mbunge. You've said you are the chairman of the Young Parliamentarians. The Young Parliamentarians, we've never had their voice in the participation to matters national unity. Are you confirming, not unity in terms of national interest? Like, for example, do we have a stand for young parliamentarians on the issues of Adani? Do we have a stand of the young parliamentarians on the other issues that are affecting our country, on the SHA and everything? Are you confirming that? Are you failing or there's something you're not doing? The second question I'm going to ask, you've talked about the local consumption bill. Yeah, local produce consumption bill. As much as you want to bring the bill, are you also considering the production, the factors of production in Kenya, into that in the finance bill, we were taxing pads, and we are saying that we can produce them in our country, but we do not have that capacity. Are you considering that? Those are my two questions.
Thank you very much. Now the last question. The last question from our former president, Ababu.
Yes.
John Mark Ababu.
Mheshimiwa, my name is John Mark Ababu, the former Bunge la Mwananchi president. My question is very clear, and I will just ask you first. Why is it in our constitution, the recall clause is not clear the way the constitution has really articulated how to remove the president, how to remove the deputy president, how to remove the governor? But when it comes to MP and MC and senators, it's silence. It just tells you, you collect signature, but after collecting signature, what next? So as we look for the reforms of our constitution, we need also to come with a mechanism. How do we remove our MPs? Some of our MPs have failed. That's the reality. You understand? So as Bunge la Mwananchi, we have been very key on that. Because you see, most people have been shouting they want to remove governors. And they want to remove, for the first time now, they have removed, we have seen the process how to remove the deputy president. But now we want also to see a process. How can you remove some of the MPs that doesn't even bring one motions?
That is one question. Another question, Mheshimiwa, on this issue of public participation, most of county government and even the national government, if you go to their budget, they always put aside some money for public participation. But what we normally do here today, we normally inform the public, and the public, whatever we do here today is what is called public participation. We have never seen even one governor across the country. You know, the people who are here, they are from across the 47 counties. We have never had even one session that you go there for the public participation and you are being given reimbursement. Where does the money of public participation goes? That is very, very crucial question that when you come here, at least you elaborate for us, so that when we go for the public participation at the county level, mtu asituambie we did the public participation, but if you go through the budget, kuna pesa mingi imepotelea pale. So, Mr. Bwana Mheshimiwa, ya mwisho, now that I'm also a politician. Politically, Gachagua has been removed politically. He's facing the political consequences. But now to reality. I was among the few people who campaigned for the president here. And to my understanding, kusema ukweli, chenye mmefanyia Gachagua hata kama president rafiki yangu, it's unfair and it brings fear to any politician today. Even me, if you select me to be a deputy governor, I won't accept that seat. That's the reality. A situation where unakosana na your boss, pengine juu pengine amekutoa WhatsApp group, anapanga impeachment, unatolewa. So on that issue, Bwana Mheshimiwa, I want you to we also go back to our constitution, and you have talked very well about the procedure of impeachment. Thank you.
Thank you very much.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Humu mashinani.
Nikisema bunge la wananchi mnasema form ni kujituma, si ndio? Si ndio? Bunge la wananchi, bunge la mwananchi.
Form ni kujituma. Form ni kujituma.
Sawa, hapa nayo kuna maswali nyeti ambayo imeulizwa. Na kitu ya kwanza, kuna huyo mzae amesema maneno ya recycling machines, na ni vizuri ujue ya kwamba mimi nimekuwa one of the critics wa Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund, kama kuna mtu alikuwa excited wakati nilisikia Hustler Fund inaanzishwa ni mimi, na hapo ndio nilikuwa naona kuna mwanya kubwa sana ya vijana kupata nafasi ya kupata low interest na loan za kuanzisha kazi. Mimi nilishangaa sana kusoma auditor's report, nikapata hiyo pesa yote imesonga na imekwisha. Nikasikia uchungu sana kwa roho na nikasema sijui kwa nini pesa ya vijana ndiyo hupotea katika hizi serikali. Kitu ya kwanza ni kusema there is a need for government to check vile inaweza fanya vijana waweze kupata nafasi, na already there are established funds, already there are established fund zenye zinaweza kuwa empowered zishike vijana katika area zote za Kenya. Mimi I administer something called Uwezo Fund. Nikiingia kwa kiti nilipata niko na milioni 7 katika Uwezo Fund. Hiyo pesa niliipeana kwa vijana. Kijana mmoja, vijana wengine wametengeneza kikundi ya kitu inaitwa beba beba, kama vile watu hubeba mizigo huku town. Saa hii wako na hoteli wanatengeneza 20,000 a day kutoka kwa ile pesa niliwapea 150,000. Na hapo ndio nilikuwa nimepetition na nimeuliza maswali pale bunge, ni vile waziri alitolewa kama hajanijibu. Ya, na Oparanya atakuja kunijibu kwa sababu ni yeye ameingilia kwa hiyo kiti, aeleze hiyo maneno ya Uwezo Fund, kwa nini inakuwa disempowered, then hii Hustler Fund yenye haifanyi inawekewa bilioni 32, kwa nini? Na hiyo ndiyo swali nataka kujibiwa. But having said that, ni vizuri pia huyu rafiki yangu mkiwa mmeungana, hakuna mbunge hana hiyo Uwezo Fund. Ni vizuri mahali huko, kama ni hapa hii mtaa, uangalie vile mnaweza shikana kikundi, Mkuje na hiyo idea ya kuanzisha hiyo vitu ya recycling ndio muweze kupata nafasi ya kupata nini.